Yaani mapenzi ya wakale hata mtu angekupenda anakuambia kwenda huko.
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
Hello guys, it's your boy OfficialFlexis and we are back again with a new video. And of course, this is the best loyalty test show here in Kenya. Na leo niko nao, unaitwa?
Lynn.
Lynn. Na wewe?
Marian.
Marian. Wewe unaitwa?
Naitwa Tania.
Tania.
Yeah.
Bro unaitwa?
Naitwa Roba.
Roba. Tuanze na nani? Umesema unaitwa?
Naitwa Tania.
Kuja hapo ambia watu wa subscribe.
So guys, nataka mwende YouTube, you go and subscribe OfficialFlexis, mcomment, you share. Acha kitu isambae.
Ifike mbali eh?
Ifike mbali.
Sawa, wewe pia?
Guys, mwende YouTube at OfficialFlexis, msubscribe, mshare na mlike.
Tuko wapi sasa hivi? Hapa ni wapi?
Botanical Garden.
Hapa ni wapi?
Tuko Pwani University Botanical Garden.
Bro, hapa ni wapi?
Huku ni Pwani University.
Na hapa mahali tuko inaitwaje?
Ni Botanical Garden.
So guys, hapa hivi niko na warembo watatu na boy mmoja. My major focus ni kwa dem mmoja. Guess ni mgani? Ni mgani? Sasa umesema unaitwa?
Poa. Marian.
Marian.
Mm.
Nimekuona ukitembea na huyu jamaa mbona?
Ni beshte yangu. Ni beshte yangu.
Bro, mbona ni beshte yako na ni dem?
Yeah, sasa si ni rafiki tu dem.
Unafanya course gani?
Nursing.
Nursing. Oh, umeona nurse ndio huyu. Wewe unafanya course gani?
Mimi nafanya commerce.
Commerce. Na uko na miaka ngapi?
Niko 19.
19.
Yeah.
Uko na boyfriend?
Eh.
Ako wapi?
Ako tu hapa Pwani.
Ako hapa Pwani.
Yeah.
Tumuite tukuje tuwa sanitize ama uko sawa?
Mi niko fiti.
Fiti.
Niko fiti.
Sawa bro, uko na dem?
Mi niko bachelor.
Bachelor. Alafu unatembea na beshte dem.
Eh, bado.
Hujai shoot shots. Uko na boyfriend?
Eh, hapa tu Pwani.
Ako wapi? Walai.
Mm.
Nimewahi fanya loyalty test.
Ah, bado.
Mbona?
Maybe vile hujai tupata yani na hatutaki.
Sister, so huyu beshte yenu hapa amesema yeye ako na boyfriend. Boyfriend wako ako wapi?
Ako home.
Ako home. Home kwenu ni wapi?
Kapsabet.
Kapsabet. Kapsabet. A moment of silence. Kapsabet tulikuwa tunaenda benchmarking hiyo Kapsabet Boys. So tukafika place inaitwa Sirisia. Basi yetu ikaanguka. We lost a teacher. We lost a teacher alikuwa anaitwa Kibling 2018. So Kapsabet ni wakale?
Yeah.
Sawa sawa. So mmedate na huyu jamaa for how long?
3 months.
3 months. Alikukatia alafu kakuja shule ama mlikuwa mnakatiana ya ukweli?
Ya ukweli.
Mlianza kudate tarehe ngapi ama mwezi wa ngapi?
Sikumbuki date. Ilikuwa mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Mwezi wa Wewe, hebu mwambie ni miezi ngapi sasa?
Mwezi wa 7 hadi saa nne.
It's 4 months.
No, tuko December ama?
Kwa nini si tuko?
Inarange hapo 3 to 5 months.
Tuko December, leo ni how many months?
5.
Hey.
Oh, yeah.
Bro, unafanya nursing tuko December na walikatiana July. So how many months?
5 months, 5 months.
5 months. Yeah. So huyu jamaa mmai packaging ama mlikuwa bado mnajuana juana?
Hakuna. Tulikuwa bado tunajuana juana.
Hamjai kulana.
Ah, hakuna.
Walai.
For real.
So we ni virgin. Ana nauliza tu.
Hapana.
So uko na mwingine ama hakuna mwingine?
Ah, hakuna mwingine.
So kama hakuna mwingine na wewe hamjai kulana na yeye na wewe ni virgin ilikuwaje?
Nilikuwa na ex.
Oh, ulikuwa na ex. Mliachana ex lini?
Tuliachana mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Alafu kakaa tu miezi 2, kaingia kwa ingine.
Eh? Eh? Sasa nini inakufanya ufeel we jamani boyfriend wako? Kwa sababu hakuna kitu yenye inaonyesha hapo. Kama ni kuongea tu wameongea nini nini. Ha?
Basi ajua ako na time yangu.
Akona time yako. Sawa sawa.
Nipende nikuje.
So ukifind leo yako na demu wake. Unajua si poa kunyima mtu miezi 5 hiyo yote alafu unasema ni boyfriend wako. So unajua hivyo?
Hmm?
Unajua si vizuri kunyima mtu na unakaa. So mara ya mwisho ilikuwa May, that was the last time ulisimama ulilala kwa kitanda ya mtu. May.
Yes.
Hey. Oya, tusaidie simu hapo nyuma. Saidia simu ni call, eh? So ukifind leo anakucheat utadu.
Si nitakubali the situation na niendelee na maisha.
Patia msee aniletee hapo. No, usichukue msee. Oh. So ukifind ana cheat una move on, eh?
Si ati nita move on, si nitakaa tu nijirecollect.
Unaonaje huyu jamaa? Like unaonaje huyu jamaa?
Nani?
Huyu jamaa. How do you see him? Is he handsome?
Eh, ako tu sawa.
Ako sawa.
Mm.
So ukiachwa leo alafu akanyage kwa hizo boots unaweza semaje?
Si hatuwezi date juu sisi ni marafiki.
Yeye pia anatoka Kapsabet.
Eh?
Yeye pia anatoka Kapsabet.
Hapana, Baringo.
Baringo. Kijana ya Moi. Sawa. So tupe namba ya Jango, anaitwa nani?
Naitwa Evans.
Evans. Ah, so tupige Evans simu. Evans, eh? Bro. Mtoto akiachwa hapa hivi huwezi chukua.
Tampea tu hopes.
Eh? Kwani hutaki kudate?
Si amesema si ni marafiki.
Sawa.
793.
Eka tu mwenyewe hapa hivi isikue. Unaweza itisha hawa hivi wanaweza mfanya tu hivi mbio mbio mchukue. Si ndio? So nyinyi mmeamua aje? Si tu sanitize wale majamaa wenu pia.
No.
Anaitwa Evans.
Evans.
Evans from Baringo. Huh?
Si Baringo, Kapsabet.
Kapsabet. Kapsabet karibu na wapi?
Karibu na Baraton.
Baraton University, eh?
Mm.
Sawa sawa.
Sawa. Eh.
Kumbe sahani yangu ni sinia.
Oh, sasa tu.
Person you have called is not reachable.
Fuck.
Sasa sijui saa ngapi nitatoka, nikitoka nitakwambia.
We will notify you when the mobile subscriber.
Ako na namba ingine ama ni tu?
Kama simu yake ni
Ai! Wewe. Mwenye ako karibu na Evans amwambia afungue simu. Eh? Hii. Hadi namba yake una kwa hii kichwa.
Najua.
Ah, bas bas. You attempted to call. Bas. Evans, Evans, Evans.
Usicheke.
Hello Evans.
Hello.
Hello.
Yes.
Vipi bro?
Poa sana.
Mi naitwa Flexis.
Flexis.
Yeah.
Yes.
So uko mahali pazuri mahali tunaweza ongea?
Yeah, hakuna shida.
Okay, so Evans,
Yeah.
mi niko na ujumbe fulani hapa nataka kukufikishia bro.
Ujumbe.
Just a message to pass to you from somebody.
Yes.
Yeah, tumekutana na dem fulani hapa.
Pardon?
Tuko na dem wako hapa.
Yes.
Amesema anakupenda, anakujali
Aha. Aha.
na anaona bright future ukiwa na yeye.
Yes.
Sijui unaweza mwambia nini?
Demu yangu.
Dem yako unaweza mwambia nini? Tuko naye, wewe sema tu anasikia.
Demu yangu naweza mwambia tu yeye mwenyewe anajua penye tuko.
Yeah.
Yeah, she knows kila kitu tunafanya na all the commitments zenye niko nazo kwake.
Yeah. So okay, she gave us that message that she loves you and all that that I've told you.
That,
So which message can you pass to her?
That she loves me.
Mm-hmm.
Hiyo message hajawapea niambie, yani I just appreciate her, kile kitu yenye amefanyia kwa maisha yangu. You just changed me sana.
Yeah.
Amebadilisha sana kwa kile kitu nilikuwa nafanya.
Okay.
Ndio maana najua the next thing utaniuliza ni nani. Hata yeye mwenyewe anajua hiyo.
Sasa anaitwa nani?
Anaitwa Marianne.
Yeah?
Anaitwa Marianne.
Marianne.
Yes.
You made it for how long?
Haijakuwa long hivyo sana. Lakini ni mapenzi inafanya ikuwe hivyo. Yeah.
Hajai kupa mpaka saizi?
Yeah?
Amai kupa?
Sikusikii vizuri.
Ashawahi kupa?
Kuni?
Ushai kuwa naye kwa malazi hivi?
No, Joy. Yeah, sijawahi.
So ni nini imekumotivate to feel bado unampenda hata kama hujai mkula?
Actually bro, si unajua ukipata mtu serious pia unakuwa serious, eh? So like hata kama hujafanya kitu kitendo, like tulikutana naye hivyo simu and ni kama tumewahi kukutana naye because each and every time I need her nienda hapo.
Sawa sawa.
So I have no reason to cheat.
Wow, that's you don't have any other reason.
Yeah, sina any other reason.
Wow, you are a very gentleman. Na hebu ongea na demu wako hapa.
Okay.
Hello.
Dada huko.
Usija. Yaani mapenzi ya wakale hata mtu angekupenda anakuambia kwenda huko. So saizi una feel aje?
Na feel poa.
Saizi huwezi cheat sasa.
Sijawahi cheat.
Hujai cheat?
Eh.
Walai.
Sijawahi cheat tangu.
Hebu zunguka hivi. Zunguka hivi kamera ikuone. Zunguka tu. So unainua hiyo watu waone. Sawa sawa. So wewe unaweza ambia nini madem hapo nje wenye wana date?
Si mkuwe loyal kwa boyfriends wenu na you respect, mjirespect, mkuwe respectful hivyo sasa, alafu ni muaminiane tu.
Hiyo tu.
Eh.
Hebu kuna watu wanasema.
Alafu namuombange Mungu saa zingine awasaidie. Pia mimi naombanga.
So unaona watu wanasema hapa nje ati dem ati hujai kulana na mtu na baada ya kuamini saa. Yaani watu wanaaminiana hapa nje kwa sababu ya kulana peke yake. Wewe unaweza ambia ni watu kama hao?
Unaona?
Yaani ati mtu lazima mkulane ndio muaminiane mnapendana.
Si lazima mkulane ndio muaminiane. Si bora tu kama kuna trust, kila kitu iko sawa.
So ukienda hii December bado unaweza mnyima.
Siwezi mnyima.
So are you sure your boyfriend wako pia anakupenda hivyo?
Mm.
Uko sure kabisa?
Niko sure.
Tumpigie simu akuje.
Ah, easy.
Wapi simu yako?
Sina hapa saizi. Sina.
Hey. Peace, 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 peace.